Shalom, shalom, mpendwa mtazamaji wangu. Mpendwa wa Elgibo TV na Elgibo Ministry, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kwako siku hii ya leo. Ni siku ya furaha sana. Nataka kusema na wewe mambo mawili matatu. Nataka tujifunze neno hili kidogo kwa ufupi. Ujumbe wangu wa usiku huu wa leo ni somo hili lenye kichwa nililoipa kufikia kiwango cha imani timilifu. Ili ufikie kiwango cha imani timilifu, ziko hatua za mtu kufikia kiwango cha imani timilifu. Huwezi ukafikia kiwango cha imani timilifu kama hizi hatua tatu au nne haujazipitia. La si hivyo utakufa kiroho. Ili ufikie kiwango cha imani timilifu, ni lazima hatua hizi tatu au nne uzipitie, na usipozipitia ukapitia moja, lazima utakufa kiroho tu. Ili usife kiroho, sharti huduma hizi nne au tatu au hatua hizi tatu uzipitie. Hapo ndipo utafikia kiwango cha imani timilifu. Ili ufikie kiwango cha imani timilifu, moja, lazima uwe umeokoka. Uwe umeokoka. Ruka urukavyo, cheza uchezavyo, pinga upingavyo, lakini ili ufikie kiwango cha imani timilifu, hatua ya kwanza ni wokovu. Na hatua ya kwanza ambayo ni wokovu tunaipata kitabu kile cha Waebrania sura ya 3 na sura ya 2 na ule mstari wa 3. Biblia sema kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Mungu ukathibitishwa kwetu na wale waliousikia. Huwezi kufikia kiwango cha imani timilifu, lazima hatua hii ya kwanza uipitie. Na kitabu kile cha Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 10, Biblia inasema kwamba kwa maana ukimkiri Kristo kwa moyo wako, kwa kinywa chako na kuamini kwamba Yesu ni mfufuka katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Sharti namba moja, lazima umkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kufikia kiwango cha imani timilifu. Hatua ya pili ni lazima uwe msomaji wa Biblia, uwe msomaji wa neno la Mungu. Fanya ufanyavyo, toa pepo, luka ulukavyo, nena kwa lugha, lakini kama sio msomaji wa neno la Mungu, kama sio msomaji wa Biblia, utakufa kiroho tu. Lazima ufe kiroho. Hivyo sharti la pili, ili ufikie kiwango cha imani timilifu, lazima uwe msomaji wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya mwanga wa njia zangu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Huwezi kutembea kufikia kiwango cha imani timilifu kama njia yako huioni ni giza. Na ili njia ionekane lazima uwe na neno la Kristo. Neno la Kristo ni upanga ukatao kuwili, ni moto ulao. Na hatua ya tatu, lazima uwe mwana maombi. Cheza uchezavyo, maombi ni silaha. Mtu yote ambaye sio muombaji hufa kiroho. Mtu yote ambaye sio muombaji hufa kiroho. Tunaishi katika ulimwengu wa giza wa mapepo, ulimwengu wa giza wa majini, ulimwengu wa giza wa mizimu. Kwa lazima uwe muombaji.
Kama sio mwombaji utakufa kiroho tu. Kitabu kile cha Danieli sura ile ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba hata Danieli aliposikia ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa muhuri, akaingia katika chumba chake cha ndani, akafunga mlango, akaomba asubuhi, mchana, jioni, mara tatu kutwa. Yaani ni dozi ya maombi mara tatu kutwa. Wewe unaomba mara ngapi kwa siku? Unaomba mara ngapi? Au ni wiki hadi wiki? Na watumishi wa mko busy, ni wafanyabiashara wakubwa, mko busy, huna muda wa maombi. Wewe ni Jumapili hadi Jumapili. Lazima watumishi wa Mungu tuwe waombaji. Tukiwa waombaji, hilo kanisa litafikia viwango vya imani. Ngoja nikwambie, kiwango cha kiroho cha mtumishi ndicho kiwango cha kiroho cha washirika wake. Kiwango cha kiroho cha mtumishi wa Mungu, cha nabii, mtume, mwinjilisti, ndio kiwango cha kiroho cha washirika wake. Mungu akubariki sana. Tembea katika hatua hizo tatu ili ufikie kiwango cha imani timilifu. What God can do, no man can do. Amen.